Ishi kwa furaha, ishi kwa amani, ishi kwa upendo. Haina msaada wowote ule ukimchukia mtu asubuhi hafu jioni anafariki. Maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Binadamu huchanua asubuhi, jioni hunyauka. Hauna sababu ya kumchukia mtu. Mtu akikukosea, msamehe. Na wewe ukimkosea mtu, muombe msamaha. Kuna nguvu kubwa katika msamaha. Leo tutakwenda kuangalia mambo makubwa matatu ambayo kama utafuata, kama utaweza kuyaishi, utaishi kwa furaha, utaishi kwa amani, utaishi kwa upendo. Jambo la kwanza, usiwachukie watu. Kuna watu wamekuwa na tabia kuwachukia watu bila sababu. Yaani mtu akikuona unapita hata kama ni mara kwanza kukuona anakuchukia moja kwa moja. Kama una tabia kuwachukia watu, huwezi kuishi kwa furaha, huwezi kuyafurahia maisha. Acha tabia kuwachukia watu. Mbili, usijilinganishe na wengine. Tabia kujilinganisha wewe na watu wengine imekunyima furaha, imekufanya uishi kwa wasiwasi. Unaweza kujilinganisha na mtu mwingine, kumbe anakuzidi kipato. Hiyo inapelekea uishi kwa wasiwasi na uishi kwa vinyongo. Hayo sio maisha ndugu yangu. Usijilinganishe na watu wengine. Tatu, ondoa shaka juu ya uwezo wako. Amini unaweza. Amini wewe ni mshindi. Amini kile unachokipanga unaweza kukitimiza. Ukishaamini uwezo wako, utaishi kwa upendo, utaishi kwa furaha na utaishi kwa amani. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.